Twendeni tukawasaidie. Hii elimu tuanze na watumishi wetu, lakini twendeni hapa, tuna vyuo vikuu vyetu ambavyo tunazunguka, twendeni tukatoe elimu, tusaidiane, tuseme. Huko nyuma nyuma ilikuwa ngumu kusema, lakini tunahitaji kusema hili sasa, kila mtu atambue. Sasa mimi niendelee kusema, mkurugenzi wetu na stafu nzima ya hospitali ya rufaa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, kweli tunaongoza kwa maambukizi ya ukimwi, lakini tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunaondokana na haya. Tuna kazi kubwa ya kushirikiana na jamii nyingine, tusijifungie. Tumepewa nafasi, kila mmoja kwa nafasi yake. Kama una jambo la kuzungumza juu ya taaluma yako, kaizungumze, kwa sababu kama uzungumzi, ukikaa kimya, wako wengi wanaoumia, hawapati hicho unachokifikiria wewe. Ni bora ukakisema apate, ajue pa kuanzia, anaanzia wapi. Usingefanya hivyo, ina maana hata hawa vijana leo tusingewapata. Siku zote napenda kusema kila mtumishi ana nafasi ya kufanya vizuri ili akumbukwe kwa mazuri.
Na sisi pia tuliwaahidi kwamba tutaendelea kuwapa huduma, lakini pia tuligusia swala la namna gani tunaweza kusaidiana nao ili kuanzisha mradi au miradi ambayo itawasaidia pia, kwa sababu wale ni vijana na wanahitaji kuwa na kipato. Kwa hiyo tumewapa kazi na wao waende wakakae ili waje na mawazo, alafu sisi sasa kwa kushirikiana na wao tuone ni namna gani tunaweza kushirikiana nao. Na nitoe wito katika hili kwa jamii yote kwamba maeneo kama haya ya hospitali tuna vijana kama hao na wengine wengi tunaowahudumia ambao tunaomba jamii, mashirika ya dini na taasisi mbalimbali na watu binafsi, wafanya biashara, wakulima na wote ambao wana mapenzi mema na Watanzania wenzao, tunaomba katika zile sadaka wanazopeleka kwenye nyumba za ibada, sehemu mojawapo ya kutoa hizo sadaka ni hapa hospitali, na sisi tukiletewa tutazielekeza kuimarisha na kusaidia makundi haya ambayo yanahitaji sana kufanya nao kazi kwa karibu, ili tuendelee kufanya vizuri na vizuri zaidi.
Ndugu mgeni rasmi, tatizo la ukimwi, VVU na ukimwi bado ni kubwa sana duniani, ambapo kwa sasa inakadiriwa kwamba kuna watu takriban milioni 39 duniani kote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Katika hawa watu milioni 39 kuna watu wengi sana ambao wanaishi na virusi vya ukimwi katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, yani tunasema Sub-Saharan Africa. Bado watu wengi sana wanaishi na virusi vya ukimwi, na hata katika maambukizi mapya yanayotokea kila mwaka duniani, sehemu kubwa ya maambukizi mapya inatokea katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara.